Nimeshangaa sana. Yaani unaweza nibeba hivyo? Sweetheart, unaweza nibeba hivyo? Tumetoana mbali.
Mbali wapi ukinifanyia haya yote? Yeah, yenye umenanifanyia. Furthermore ni brother yangu. Hmm?
Boma ni yangu. Na mimi nakuheshimu na sijui hawa ni nani
Hatukatai.
Unaniheshimu tu.
umeniletea kwa nyumba.
Na bona ashidaga kiambiwa na marafiki yake na maneiba wako hapa
Unaniheshimu.
Oh.
ati na mna shida mkicheka kwa nyumba. Hebu bro tuelezee. Mlianza na wapi? Nani alianza ule mwingine ama kulikuwa aje? Kulianza aje? Yaani nani alichokoza mwingine kati ya nyinyi wawili?
Kutoka ile siku nilikuja niletwa na brother yangu hapo. Nilikuja tu siku ya kwanza. Sasa the next day sasa ndo nataka kwenda shule. Ndo akaniambia usiende, kuna tunataka kuambia. Sasa akanielezea. Sasa hivyo hivyo tukakuwa tu hivyo kila siku. Mpaka hadi sijaienda shule kutoka hiyo siku.
Yaani kuna siku umeshaisoma. Pesa ya brother yako juu alilipanga ziko wapi sasa?
Nalipanga tu lakini siendi.
So it seems hiyo first time nimekuleta kwangu tu alikwambia kesho yako usiende, usiamkie shule.
Na mbona wewe ukiambia brother yako umwambie bro, huyu bibi yako ananisumbua. Yaani umuelezee kenye kina happen.
Alisema nikiambia tu mtu ananiua.
Sasa nani huyu anakuua sasa? Nani huyu? Yaani brother yako amekutoa ushago.
Aha. Ni yeye kwani angekuua ama?
Unaona?
Na nikiwa huko. Eh? Wewe ni brother yangu, ungeniambia. Eh?
Unafaa kuambia brother yako, unamwambia bro, huyu bibi yako. Na yeye kichini chini ya maji. Hadi unamweza, yaani maybe akitoka, maybe tuseme ametoka job masaa jioni na maybe bibi yake hayuko hapo. Unamwendea kichini chini unamwambia bro, mimi nakwambia nataka kukuambia siri. Hivi na hivi na hivi. Na usiambie bwana bibi yako. Ama ni aje?
Eh.
Mtu anafanyanga hivyo. Ukimwambia hivyo, ndivyo sasa na yeye anajua venye atafanya. Anakaa akiwa rada. Anajua wewe ni kufosiwa. Sasa wewe ukinyamaza, si tunajua sasa maybe hata wewe ulikuwa unataka hiyo mambo. Mbona hukuamua kumwambia brother yako?
Sasa yeye venye aliniambia tu ataniua, sasa mimi nikaona tu acha niache.
Yaani brother yako mwenye mnaweza.
Sure, wewe ni brother yangu. Tumelelewa na mama mmoja. Ungeniambia hakuna kitu angefanya. Eh? Ungeniambia. So it means uko na siri mingi zenye amekuambia ambia.
Nini ingine ameshakwambia?
Hadi alisema ati hadi niko na mimba, ako na mimba yangu.
Hmm? Ati?
Ni mahali mlidiscuss about mimba ama ni nini iliendelea?
Tumeishi tu tukilala na yeye.
Tumeishi kulala na yeye.
Senye bro anatoka.
Eh?
Senye bro anatoka sasa anajileta tu.
So it means hakuna hata siku moja umeenda shule.
Na pesa yake mbona sasa utupe? Nikuulize, unaona sasa brother yako ako na pesa mingi ya kutupa juu. How comes mtu asikwambie usiende hadi siku moja? Kwani anakosomea hii course ni gani anasomea?
Eh. Muulizia akwambie, mimi hata nimechanganyikiwa.
Unafanya course gani?
Engineering.
Yaani hiyo pesa yote.
Guy.
Yaani hata una, yaani hadi hey. Hadi noti ya hata moja ya shule hujaandika. Hata hujui intro, yaani ni intro ama ni introduction ya hiyo topic, hata hujui ni nini.
Eh. So shule tuseme sasa shule ulikanyaga ile siku ya kwanza yenye tulienda kulipa fee kufanya ma application hivyo tu.
Na kwani teacher hajai kukupigia simu akwambie
Hiyo ndio siku ya kwanza. Hajai nipigia.
unafaa kuamua kwenda hiyo shule?
Huyu nikimuulizia anasema sijui oh, nini. Nikimuulizia sawa, si nasikia mmefunga shule nini, results ziko wapi? Ananiambia sijui tukifungua ndio nitaziendea wote wote. Mara ananiambia mambo na online nini. Saa nachanganyikiwa by then, na mimi nakuanga busy. Sina time sana ya kufanya nini. Mi niende ni deposit fee yake, nimletee check aende shule. So it means hiyo pesa inaungua tu hivi.
Mbona utupe pesa ya brother yako bro? Na by the way turudi hapa kwa mimba. Ni mahali mlidiscuss about mimba ama mimba imekujania wapi juu unasema ako na mimba yako?
Venye tu tulikuwa tukilala tu na yeye. Sasa ika happen tu hivyo.
Ni yeye alikwambia ako na mimba yako?
Na nikuulize bro.
Nikuulize, ameshai kukuambia stori za brother yako?
Ah.
Hajai kukuambia mara ya mwisho walilalanga na yeye lini?
Mm.
Ati ulikuwa unataka kumuuliza?
Ah, nikuulize mimba ya miezi ngapi?
Karibu 4.
Miezi 4. Yaani wewe unaamua kulala na mtu bibi ya wenyewe. Bibi ya brother yako.
Brother hakuwa alikuforce.
For 22 years.
So ungeniambia tu. Eh?
Mbona usiitikie yani?
So ungeniambia. Eh? Ingawa ya umesema alikuforce, but ungeniambia.
Yaani nakwambia uko na brother mzuri sahi juu nakwambia ungekuwa ni mwingine sahi ungekuwa umekelewa makofi mabaya sana wewe. Ungekuwa umekaa hapo bro.
Sasa ni picha gani italeta kwa maparo? Ati sasa tumesimama tunaambia madhe imekuwa hivi na hivi. Eh?
Yaani ni mama yako anajua ati uko shule, hata anasema oh, kijana wangu sasa anasoma, ako sawa. Maybe analigia mama wale wengine ushago. Mama yako uko ushago ama uko huku? Ama ako wapi?
Mama yangu unajua hii issue at least venye nilikuja kukutafuta kuwa tumeongea na yeye. So anaweza kuwa around.
Ulikuwa umemuelezea?
Nilikuwa nimemuelezea lakini si in deep. Mwambia kuna cases niko nayo ya kifamilia, sijui kama utanisaidia. So akawa nilimwambia na nikamwambia leo nataka hiyo maneno tuisolve, nijue the way forward.
We, unasikia madhi anajua ni kunyamazia manyamazia chini. Hebu asikie. Yaani for that long time wenye ulitoka ushago ukakuja ati ni kusoma unasoma, ati hakuna time umetoka kwa nyumba umeenda class.
Atanimaliza. Atanimaliza.
Unajua nakumaliza. Na sasa mbona uambiwe na mtu ati nitakuua ukisema na uitikie na si mama yako ama brother yako ama baba yako?
Na mimi ni brother yako. Eh?
Unajua saa hii maybe kama huyu akwambia saa hii atakuua. Hata anaweza kukuua by the way. Lakini juu anajua uchungu ya kuzalianwa na ana understand mambo. Nakwambia ungekuwa umekaa hapo bro. Wachana lakini sijui mbona watu wanaambia watu wengine ati ukisema hivi nitakuua. Hiyo ni nonsense. Usiwahi ambiwa na mtu sijui ati utauliwa na
So mkiwa na yeye hapa atoki, mnashindanga tu na yeye kwa nyumba siku mzima.
Mna shida kwa nyumba. Hii yenyu ni gumu. Hii yenyu ni gumu.
Bro, yani
Sasa wewe nikuulize, time yenye alikuambia yeye ako na mimba, ulireact aje ama ulisema nini?
Nilishinda vile nitaambia bro.
Sasa ushindwa kumwambia siku ya kwanza unachokozwa, ili utashindwa tena kumwambia tena. Yaani amekuingisha baridi, amekuingisha baridi, amekuingisha baridi.
bro.
Hata wewe mwenyewe kuongea ni gumu.
Yani fee imechomeka.
Imechomeka hivyo.
Mimi naenda kutafuta, wewe unashinda kwa nyumba, mnashinda tu kwa nyumba, mmekuwa mnalala tu, mnapika, mnakula hivyo tu, eh?
Na mamimba ndizo mnaekana huku.
Na bro hawezi niambia ati mtu amekutishia ati atakumaliza. Mimi ni brother yako na mimi ndio nilikuleta, eh?
Aki.
Huyu hamna damu yoyote yenye nini. Ni venye ni my wife, eh? Hiyo ndio mnarelate na yeye. Mimi ndio damu yako.
Yaani ukiona mtu astuki, mbona wewe uside ukishughulika na yeye? Si unashughulika na mwenye unajua anakulipia school fees, kukula ni yeye, mavazi ni yeye. Huyu bro ako na simu?
Hana simu, unajua amekuja tu juzi, saa amemaliza hapa 6 months ni. So simu yenye alikuwa nayo of course alikuanga na kasimu kengine hapo, ikakuja ikadamage. So nikamuuliza si uchukue kwa fundi nini, ni kama alichukua kwa fundi akaacha huku.
Hana simu.
Sasa umeona anashinda kwa nyumba 24/7. Eh? Ataiendea saa ngapi?
Na huyu mama bibi yako anaenda church venye anasema?
Sundays anatokanga ati ni church anaenda. So sifuatilii sana. Eh. Sijui kama ni church anaenda. Sasa maybe ni huyo anaweza niambia juu yeye ndio wanashindanga na yeye sana.
Anaenda church ama anaenda wapi? Ama mnaenda sherehe?
Akitoka anaenda kutembea tembea huko anarudi mpaka jioni.
Anaenda church?
Ah.
Anaenda wapi?
Sijui kama ni klabu ama wapi.
So
Kwa hivyo analewangwa.
Eh.
Hauna bibi bro.
Huyu anaenda.
Hauna bibi bro. He, huna bibi bro. Yaani mtu, yani ni kulewa.
So bro, at the age of 22 years unataka kuanza kulea mtoto. Eh? Juu mimi naweza kuambia sawa.
Juu by then nikuulize. Sasa una expect brother yako analipa school fees tena?
Ah.
Hmm?
Ah.
Uko una by then nikuulize, uko na haja ya kusoma nikuulize?
Ah.
Utaki kusoma? Na sasa mbona ungeambia brother yako asitoe pesa?
Sasa ungeniambia utaki nini ama kosi ni ngumu uliona ni.
Ni kosi iko gumu ama ni kitu haiko kwa akili yako ufanye ama ni shida ni nini?
Course ndio ngumu.
Na si ungeambia brother yako uchange. Na uanze na hiyo pesa yenye ilipo ama akiwa ni kuongezea naongezea kwa kosi ingine ulikuwa unataka basi rahisi.
Eh.
Hmm? Mbona ungemwambia?
Sasa ni venye tu nini huyo nani venye alikuwa ananichanganya.
Haya, haya.
So anakuchanganya hadi huwezi
Anakuchanganya aje na masomo? Hmm?
Sasa hataki niende tu hivyo
Hataki uende. Na unaamua yaani nikuulize, kosi imekuwa gumu juu yake ama kosi imekuwa gumu juu ya kichwa yako igiano na hiyo kosi ama shida ni nini?
juu yake.
Sasa juu yake ni nini? Juu kwani ni yeye kalamu ama ni yeye akili yako? Hmm?
Ah. Yeye ndo alikuwa anafanya sisomi nini.
Shida ni nini? Na sasa akiwa siku ya kwanza ndio ile tu ulionekana ukienda kulipa, mkilipa. Hmm?
hukuenda kurudi kwenda shule. So it means hiyo venye tulikuja ukadosi hapa, mi nikaamuka kwenda kazi, hukuenda kuamukia, akakuja bedroom yako
Akakuforce sasa usiwahi enda shule.
Ah.
Yaani wewe unabebewa maisha yako.
na ukakubali.
Unabebewa maisha yako bro.
Eh? Eh.
Bro, unatumia kitu? Uko sawa?
Ah.
Na mbona sasa uitikie kubebewa akili yako na
Na hiyo ni maisha yako, hiyo ni maisha yako. Eh? Ama unafikiria nani ataenda Ah, ah.
ama ni wewe ulimforce kuenda hiyo course?
Ni kitu hadi already walikuwa wamediscuss na maadhe. Mi hata niliitwa nikaambiwa unaweza fanya hivi na hivi. Ah, nikamwambia sasa hiyo si kitu ya kuniuliza, ni brother yangu, si tume tu akuja akae kwangu akienda shule. Ni maisha yake, asikuje kukusumbua nyumbani maadhe. So mi niliagree na yeye akasema na adai kusoma. Eh.
Na akaitikia.
Akaitikia. Venye alikuja tukaenda shule tukafanya application nini tukamaliza tukalipa fee and then mi nikamwambia sasa si umeona wewe tu enda shule. So it means the following day hakuenda hiyo shule. So alianzana hivyo, si ndio umesema hivyo, hujai kanyaga
Sasa course ni gani hiyo unataka kuchange tena?
Sasa sijui tena. Ni mpaka until next year.
Na una expect nani akulipie fee? Hmm?
Yaani hata yeye hajui. Ako hivyo.
Umeona my wife umemtia mimba. Eh, wewe sasa unajua ni kama umekaa mzazi
Ama mlikuwa mmeplan sasa muone mkaanishe.
ama mlikuwa mmepanga aje na yeye? Eh?
Mmeplan kuona?
Ah.
Ni nini?
Labda yeye alikuwa ameplan, lakini mimi sikuwa na hiyo nini.
Na mbona usirudi shule this year?
Pesa ndo haziko.
After all bro, umewasted do yenye nimelipa nini.
Aha, sawa, pesa ndio hayuko. Next year ndivyo itakuwa pesa.
Na nitakuwa nimetafuta hadi kazi hivi.
Wewe sasa. Anatafuta kazi wapi huyu?
Sasa una expect kazi unaweza pata wewe hapa hivi rahisi aje?
Na uweke ya school fees, nikuulize.
Na eh?
Ah.
Ni ulipe nyumba ya kukula pia uweke ya fee. Eh? Bro, umechanganyikiwa na maisha.
Sasa utaambia madhe yako aje sasa? Mko na dad by the way?
Na daddy hayuko.
Hayuko. Yaani single mother ndiye unasumbua hivi. Bro. Umesikia mama yako alikuwa amekuziwa na brother yako. Yaani na ni single mimi unajua sikuwa najua mama yako ni single mother. Sasa mbona umsumbue akili? Hmm? Sasa akiambiwa mambo na mimba, Hmm? Mmezaa na ni mother, ni sister in law.
Hiyo ni aibu gani hadi ushago mama yako?
Sioni hadi kaa nitarudi.
Kurudi wapi?
Ushago.
Na
Na utaenda wapi? Utahostiwa na nani basi?
utaenda wapi juu already madhe nilimpigia simu before hata niende kutafuta Anita, eh? Nikamwambia kuna issues zenye zimeokaa familia yangu na sijamguzia in details ajue ni nini, but akawea, nikamwambia we ako around by the way, Ako around, eh.
Ako around?
So tukaongea na yeye, akaniuliza hadi mambo yako na shule nini, mi najua unaendanga shule by the way. Nikamwambia yeye ako sawa, anaenda shule nini. Kaniambia ni sawa kama anaenda shule, but hajajua ni problem gani hiyo yenye ya kifamilia yangu anakuja kusolve. Hadi mi nashtuka, namuelezea nini surely bro, hadi imefikia mahali ati umepatia my wife mimba, eh.
Hiye. Sasa utaelezea madhe yako aje?
Eh?
Utamuelezea aje?
Sitaki kupatana na yeye tena.
Na about mimba nikuulize, huyu bibi yake alikwambia useme au usiseme? Alikwambia ikae siri ama walidiscuss aje sasa?
By the way.
Hiyo haikuwa kaa discussion. Lakini kaa yeye ndo alinini plan kaa kitu kaa hiyo. Ndio aliniambia nikaa brother yangu mpigi ashindangi na yeye. Sasa nakaona tu ni kama akaniita.
Akuita. Akakwambia. Akakwambia mimba ni yako. Na wewe ukaitikia kukaa ni yako.
Sasa sikuamini.
Sasa alikwambia venye alikwambia mimba ni yako, akakwambia ikae siri ama
We. Amjamaliza? Amjamaliza?
Ni nini wewe?
Mnaniweka nje nikifanya nini na ni kwangu?
Sasa nani amekwambia ukuje?
Hey. Ati nani ameniambia nikuje? Kwangu kwa nyumba.
We hapa unajua.
Hey.